Yote inatengenezwa kwamba unapopata tatizo kunakuwa na kitu kingine kinaanza mara moja kusupport kazi ya awali. Maana yake inafanya kazi, yani kazi isiumbe. Backup.
Backup.
Taarifa tulizonazo hapa
Hakuwa na backup.
hakuna. Kwa nini? Toka pale tulipoanza kutoa huduma hii mpaka leo hii hatujapata huu mtambo unaosaidia endapo mtambo huu utaweza kuleta matatizo. Hiyo ni jukumu lenu, mkurugenzi mkuu. Unajua kabisa kwamba serikali inahitaji kusimamia, ilikuwa nataka shirika lisimamie utoaji huduma, na tunahitaji kukatika kwa umeme kwa sababu umeme uko mwingi na unatosha. Sasa mnajua kabisa mfumo huu unahitaji kuwa na backup, alafu haipo. Ulikuwa unategemea nini ukifail hii? Na ndio hilo limetokea. Mmetengeneza usumbufu kubwa kabisa, mmewafanya wateja wazungumze maneno mengi kabisa, mengine hatuwezi kuyatamka. Tukisema ni makusudi tabisha. Mlijua lazima kuwa na backup, alafu haipo. Na ikitokea miongoni mwenu mtu si mwaminifu akaamua kuzima tu kwa makusudi tu ili kudisturb tu, mtasema nini? Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, ulikuwa hujui haya miaka yote hii, na kwamba lazima mtenge fedha mnunue kifaa hicho ambacho kingeweza kusaidia kusapoti pale ambako huku kunatoka kunakuwa na matatizo. Kama tungekuwa na ule mtambo, ile ile juzi mtambo na fail huu unazinduliwa unafanya kazi, kusingekuwa na gap, ingekuwa ya muda mfupi na ingekuwa rahisi kuieleza. Siku tatu haielezeki. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umesema, lazima tufundishane huku kote huku kwamba tunatakiwa kuwa makini kila mmoja kwenye maeneo yake, si tu kwa shirika la TANESCO na mashirika mengine yote yanayotoa huduma. Lazima kila siku unaenda kuona, kukagua mfumo wako kama bado uko vizuri, una matatizo, bora mtumie fedha ili mnunue kifaa ambacho kitatakuwa naendelea kutoa huduma ili huduma hiyo iweze kupatikana masaa yote. Huo ndio uwajibikaji. Sasa hamna backup. Nyewe mmekaa miaka yote hii, mnategemea nini? Sasa waziri umetoa, nimeona jana kwenye clip wala watendaji wasio siku 10, unasimamisha siku 10. Siku 10 ni nini? Wale unaweka pembeni kama unafanya uchunguzi wakiwa huko, sio siku 10. Baada ya siku 10 kama ukaguzi utakuwa hujakamilika, warudi kazini tena. Watarudi tu pale ambako utajiridhisha kama hili jambo liko vizuri. Sasa hakuna backup. Wao ndio walitakiwa wajue hiyo kwamba kunatakiwa, si ndio wakuu wa mfumo. Watakiwa wajue kama kuna mfumo unatakiwa uwepo. Miaka yote wako kimya. Maanake wao walikuwa wanajua kwamba kitu hiki ni permanent. Sasa kimeharibika chini ya usimamizi wao. Siku tatu mmesumbua Tanzania. Kwa nini tubaki kimya? Haiwezekani. Sasa haya lazima tujue, tuambizane kama shirika kwamba serikali inataka kuona huduma hii inatolewa wakati wote, na jitihada za serikali za kuimarisha vyanzo vya uzalishaji wa umeme, tunataka tupate umeme mwingi wa kutosha, na dhamira yetu ya gharama nafuu lazima ifikiwe.